Sin, kaifa tatuhuru najasa, vipi najisi inatoharika? Yaani kushakuwa na najisi, sasa unaitoharishaje? Jim, Shekhe anasema yughsalu mahaluha bilmai at-tahur, yughsalu mahaluha, pataoshwa hapo pahala palipokuwa na najisi, bilmai tahur, kwa kutumia maji yenye uwezo wa kutoharisha, hata tazula raihatuha wa launuha wa ta'muha, mpaka iondoke harufu ya hiyo najisi, rangi ya hiyo najisi na ladha ya hiyo najisi. Sasa ukitumia maji yakaweza kutoa harufu ya ile najisi, yakaondosha na rangi ya ile najisi, yakaondosha na ladha ya ile najisi, hiyo najisi sasa inaondoka. Hapo hapo hapatoitwa tena pana najisi. Najisi hapo itakuwa imefanya nini? Imeenda zake. Ila najasata alkalbi wal khinzir, isipokuwa najisi ya mbwa na nguruwe, wa jilda almaitati, na ngozi ya mnyama aliyejifia. Shekhe anasema hivi havimo kama huko juu kwamba uchukue maji tu utoe. Akasema isipokuwa najisi ya mbwa, nguruwe na ngozi ya mnyama aliyejifia. Hawa kutoharisha kwao kunakuwa kivingine. Sawa? Shekhe anasema sin, kaifa tatuhuru najasatul kalbi al-khinzir, vipi inatoharika najisi ya nguruwe au mbwa na nguruwe? Jimu anasema yughsalu mahaluha bilma'i sab'a marrat, sehemu paliponajisiwa na mbwa au nguruwe panaoshwa pahala hapo mara saba. Ihdahunna biturabi, moja ya hizo saba iwe kwa mchanga. Huku kwenye najisi zingine, hata kama ukiosha mara moja tu, harufu, rangi, ladha vikaondoka mara moja tu, maisha toharika. Lakini nguruwe, mbwa, lazima mara ngapi? Mara saba. Ihdahunna biturabi, moja ya hiyo saba iwe kwa mchanga. Wanazuoni wamehtilafiana kinachoanza mchanga au maji. Pazuri hapo, pazuri hapo. Riwaya nyingine imesema 8, yaani saba ziwe za maji, moja iwe ya mchanga. Wapo waliochagua kwamba ianze mchanga, ianze mchanga. Kwanza unaanza unachukua mchanga mkavu kwenye kile chombo, unasugua na mchanga, unasugua na mchanga, unasugua na mchanga, unamwaga. Au sasa zilizofuatia unaosha kwa kutumia maji. Wengine wanasema utaosha kwanza kwa maji kabla ya ile ya mwisho ya sita ile, chukua mchanga, ile ya saba unasuuza na maji, masuala yamefanya nini? Lakini yote hayo wewe osha mara saba, moja iwe kwa khalas, mambo yamekwisha, mambo yamekwisha. Na ni hivyo hivyo, iwe mbwa kalamba chombo au kalamba ngozi au kalamba nguo, mwendo ni huo huo tu, sio kasema kwenye chombo. Hata kama kalamba nguo yako ni mara saba, ihdahunna Biturabi. Na madhehebu ya Imam Shafi ndo anaona nafikiri na Ahmad bin Hanbal, lakini madhehebu ya Maliki mbwa sio najisi, mbwa sio. Imamu wetu huyo anatuswalisha wao Sudani ni madhehebu ya Malikia, mbwa sio najisi kwao, mbwa sio najisi kabisa. Sasa ukiwauliza kwa nini Mtume kasema tuoshe kwa mchanga, anasema hadha taabuda, Mtume kaleta hii kama ibada, yani tunaosha ni ibada, sio kwa maana yake ni najisi. Ha? Alizungumza hapa Sheikh Abdul Qadir siku moja nafikiri, anasema kama mbwa sana ni najisi, mbona unamtuma kwenda kukamata na anakamata kutumia mdomo? Mbona tuseme tuoshe mara saba? Pili, anasema mbwa alikuwa analala msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa msikiti wa Mtume ilikuwa ibara ni wameweka tu makuti tu juu na humo pembeni lakini milango iko wazi na humo chini kuna kokoto tu, changarawe zile basi. Masahaba anasema sisi tukiingia msikitini mbwa akituona wanatoka nduki. Wanajua wenye msikiti waisha kuja. Wamekojoa mle, wamefanya kila kitu mle. Hakuna hata siku moja Mtume kasema sasa hapa walilala mbwa, sasa fanyeni hivi, hapa fanyeni. Mbwa wanatoka, watu wanaswali, wanaendelea na swala zao, wao wanaenda zao. Lakini madhhabu ya Imam Shafi anasema mbwa ni najisi. Lakini najisi ni nini kwenye mbwa? Mbwa wote? Yaani mfano mtu kamshika mbwa mkia, au kamshika hapa, au kamshika mguu, au kamshika hivi, ndio tayari ushashika najisi. Najisi ya mbwa hapa mdomoni na ule ute wake, na ule ute wake. Kwa hiyo wao Malikia wanasema sio najisi, Mtume kafanya vile kwa sababu tu ya bakteria ambayo wako kwenye mate ya mbwa basi. Lakini hakusema kwamba ni kwa sababu kwamba mbwa ni najisi. Ni kwamba mbwa mate yake yana bakteria. Kwa hiyo sisi tumeambiwa tuoshe ili tusipate madhara ya ile bakteria tu. Kwa hiyo ni masala khilafia, masala wamehtilafiana wanazuoni. Wapo wanaona najisi kama vile madhehebu ya Imam Shafi, na wapo wanaona sio, na wapo wanaona sio najisi. Kwa hiyo ila najasata alkalbi wal khinzir, isipokuwa najisi ya mbwa na nguruwe. Anasema yughsalu mahalluha bilma'i sab'a marati, sehemu ambayo amegusa kwa ulimi na mdomo wake mbwa au nguruwe itaoshwa mara saba. Ihdahunna biturabi, moja katika kuosha huko kutakuwa kwa kutumia mchanga. Si kaifa yatuhuru jildul maitati, vipi inatoharika ngozi ya mnyama aliyekufa mwenyewe? Jim, shekhe anasema yatuhuru bidabghi, ngozi inatoharika kwa dabghi. Dabghi nimezungumza mwanzo, ni kwamba ni kutoa nyama zilizoganda kwenye ile ngozi, sawa, na mafuta yaliyoko kwenye ile ngozi yote, hakikisha umeyakwangua, umeyatoa. Hii ndio inaitwa dabghi. Na zamani vifaa vya kuchuna ilikuwa ni hafifu, eh? Hata sisi ambao sio wazoefu wa kuchuna mbuzi, ukiambia chuna nyama nyingi utaacha kwenye ngozi, lakini wakija wale wenyewe wataalamu kutoka Vingunguti wale, Yaani kwanza anapopitisha kisu sehemu ndogo, sehemu zote anachuna na mkono tu hivi. Dakika mbili aisha maliza. Hakuna nyama iliyoganda kwenye ngozi wala kitu gani. Kwa nini? Kwa sababu nyama inapobaki kwenye ngozi au mafuta yanabaki kwenye ngozi yanasababisha ngozi ya taafa, ngozi inatoa harufu fulani. Lakini kukiwa hakuna nyama wala hakuna ngozi, ikawekwa juani au sehemu yenye upepo ikakauka, hiyo ngozi inakuwa safi. Sasa zamani miswala kulikuwa hakuna, watu walikuwa wanatandika hizo ngozi ndio wanafanya nini? Ndio wanaswali. Watu wanatandika ngozi wanaswali. Al-istinja, kustanji. Al-istinja, kustanji. Anasema sin mal istinja. Mal istinja ni kupi kustanji? Jimu anasema huwa ghaslu sabilaini bilma'i, anasema ni kuoga, ni kuosha tupu mbili kwa kutumia maji, liizalati alkhariji minhuma, kwa kuondosha kilichotoka katika moja hizo tupu mbili, kalbauli, kama vile choo kidogo, walghaiti, na choo kikubwa. Mtu akiosha tupu mbili anahesabiwa huyu amefanya nini? Amestanji. Huwa ghaslu sabilaini, ni kuosha tupu mbili, bilmai, kwa kutumia maji, liizalati alkhariji minhuma, kwa kuondosha kilichotoka katika hizo tupu mbili, kalbauli, kama vile mkojo, walghaiti, na choo kikubwa. Kwa hiyo kutumia maji kuondosha kilichotoka kutoka katika moja ya njia mbili, huku ndo kunaitwa kustanji. Huku kunaitwa kustanji. Wa yahrumu muzawalatu an-najasa illa biqasdi izalatiha, ni haramu mtu kugusa najisi isipokuwa ikiwa kugusa huko nia ni kutaka kuiondosha. Sawa? Ukishaambiwa hii ni najisi, sheria inakukataza kuigusa. Najisi haiguswi, isipokuwa kuigusa kwako kuwe kwa kukusudia kufanya nini? Kuiondoa, kama vile unavyoondoa katika moja ya tupu mbili. Lazima, si tumeelewana? Huwezi kusema mimi sitaki kuigusa, sasa itatokaje? Itatokaje? Kwa hiyo kule kuitoa ndio kunaitwa kustanji kwa kutumia maji. Shaka anasema sin hal yajuzu istinja'u bil hajar, je, inaruhusiwa kutoa najisi kutoka katika tupu mbili kwa kutumia jiwe? Jim, yajuzu istinja'u bi thalathati ahjari, inaruhusiwa mtu kustanji kwa kutumia mawe matatu, kuanzia mawe matatu, hata yazula najasa, mpaka najisi iondoke. Sawa? Minal mahali, pahali ilipo. Inaruhusiwa kutumia mawe kuanzia matatu na kuendelea kuondosha najisi pale ilipo mpaka iondoke. Kwa hiyo ukiona matatu hayakutoshi unaongeza mawili, yanakuwa matano. Hayakutoshi unaongeza mawili, yanakuwa saba. Hayakutoshi unaongeza mawili, hivyo mpaka najisi iondoke. Lakini kuna sharti, Za kutumia mawe. Kuna wakati sheria ikuruhusu kutumia mawe, na mawe tukisema inashika nafasi ya tishu ambazo zinatumika sasa hivi kwenye vyoo, tambara, sawa, kitu chochote kigumu kinashika pahala pa jiwe, isipokuwa chakula. Sawa? Hicho chakula hata kama wewe haukili, hata kama wewe umeona muogo umekauka huu hata uliwi, ukasema unaenda kustanji nao, hairuhusiwi. Chakula hakiruhusiwi kustanji nacho. Sisi tumeelewa? Huwezi kustanji kwa kutumia chakula. Umeona andazi limekaa wiki limekuwa gumu, unachukua unasema hili unataka nikastanji nalo, hairuhusiwi. Hairuhusiwi kustanji kwa kutumia chakula wala mfupa, sawa, wala rauthul hayawani, wala choo cha mnyama. Yaani umeona mavi ya ng'ombe au ya tembo au ya nani, wewe ukachukua ndio unataka. Hivi vitu haviruhusiwi kustanji navyo. Mtume amekataza. Kasema mfupa ni steki kwa ndugu zenu majini. Yaani wewe ukishakula ule mfupa ukaumaliza nyama ukiutupa, jini akiuchukua naye anapata nyama mle anakula. Sawa? Na choo cha mnyama, ng'ombe, ngamia, sijui nani, sawa sana mboga mboga nyinyi mnazokula huku, mchicha, matembele, ghasia, na wao kile choo ndio chakula chao. Kwa Mtume anasema msistaji, fa innahu zadu ikhwanukum min aljin, hiki ni chakula cha ndugu zenu majini. Kwa hiyo mfupa uruhusiwi, choo cha mnyama hakiruhusiwi, chakula nacho hakiruhusiwi kustanji nacho. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba ili ustanji kutumia tishu, jiwe na vitu vingine, hiyo najisi iwe haijavuka makalio mawili. Najisi iwe haijavuka makalio mawili. Najisi ikishavuka makalio mawili hauruhusiwi tena kutumia jiwe au tishu. Yaani mtu ameharisha, waliyadh billah, mambo yamekuja mpaka kwenye mapaja huko, shehe tunakwambia wewe katumie maji. Katumie nini? Maji. Hapa mawe hayakufai. Mawe hayakufai kwa sababu najisi imeshavuka pahala husika. Najisi imevuka pahala husika. Na kuna wakati mtu sheria inamwambia sistanji kabisa na kajisaidia, lakini sheria imlazimishi kustanji. Mtu kajisaidia choo kikavu, sehemu iliyotoka najisi kavu, haina chochote, sheria inamwambia nenda zako, nenda, ili ustaji pabaki kuna nini? Kuna najisi, toa. Hakuna unatoa nini? Hakuna unachotoa. Sheria inakwambia nenda zako, salamu alaykum. Umekuwa kama mbuzi. Umekuwa kama nani? Kama mbuzi. Wewe mbuzi ulimuona kastaji lini? Mwenyezi Mungu kamjalia yeye anatoa vitu Akimaliza panabaki pakavu. Sasa na ukitoa vitu panabaki pakavu kama hivi, sheria haina ugomvi na wewe. Sheria imekuruhusu. Hakuna najisi sasa. Ufanyeje? Najisi imetoka lakini haikukuachia athari. Haikuacha athari. Haikunasia. Kwisha habari. Maswala yamekwisha. Wewe vaa suruali yako nenda bwana. Lakini kuna mtu anakubali kufanya hivyo? Wapi? Kuwepo kusiwepo, mtu lazima atie maji yeye. Si tunasema kisheria tu lazima mtu lazima hapa, tunaambia sio lazima. Sio lazima.